Yeah man, karibu katika channel yetu ya We Swahili TV ili uwe wa kwanza kupata zile taarifa zetu. Usisahau kusubscribe alafu utakuwa umetisha kinoma. Leo ni siku nyingine, siku ya Ijumaa, it's a crazy Friday. Kama mnavyojua leo ni siku ambayo ya kwenda kufurahi na mpenzi wako, au kama huna mpenzi ni siku ambayo ya kwenda kurefresh air mahali fulani hivi, yale maeneo yetu. Yeah, of course, siku ya leo tutakwenda kukupatia yale ambayo yameweza kutokea kiburudani hapa Bongo. Ya kwenye ukurasa wake wa Instagram Rayvanny aka Chui, tunajua kuwa Rayvanny alikuwa anasumbuliwa na lile sakata lake na Paula Kajala, lakini lile sakata lilienda mbali sana hadi likafikia sehemu hadi wakapelekana mahakamani, lakini ilikuja kuisha chini kwa chini, ilikuja kuisha mara baada ya kupewa onyo kali na serikali. Yeah, by the way, of course tunaona kuwa leo Rayvanny aka Chui ameweza basi kuomba msamaha kupitia ukurasa wa Instagram. Ameomba msamaha kwa Kajala Frida kwa sababu alikuwa amemkwaza, na sio yeye tu, hata wazazi wake pia ameomba msamaha, na pia jamii nzima kwa ujumla ameomba msamaha pia kwa wananchi wote wa hapa Tanzania kwa sababu ni kitu ambacho alikifanya, kitu ambacho ni makosa makubwa sana kwa hapa Tanzania. Na unajua Rayvanny bwana aka Chui kutoka pale lebo ya WCB alikuwa ni mtu ambaye basi alikuwa kimya tangia aweze kukutana na haya matatizo yake pamoja na Kajala Frida, Kajala Frida ambaye mama yake Paula Kajala, na tunaona kuwa Paula Kajala alikuwepo na maumivu makubwa sana mara baada ya Rayvanny aka Chui kumfanyia vitendo kama hivyo mtoto wake Paula Kajala. Yeah, no that now tusubirie tuone nini ambacho basi Kajala atajibu kwa Rayvanny mara baada ya kumuomba msamaha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny utaweza kuona kuwa Rayvanny ameweza kuomba msamaha na akaweka picha ya Kajala Frida. Hii inadhihirisha kuwa amezamiria kweli kufanya kitu kama hicho, na kuna comments za watu ambazo wameweza kujibu wakisema wakifurahishwa na kitendo ambacho Rayvanny amekifanya. Ni jambo kubwa sana na ni jambo ambalo basi Rayvanny aka Chui, ni jambo ambalo kwa upande wangu mimi binafsi ninampa hongera, shout out sana kwake, big up, kwa sababu amefanya kitu ambacho kinastahili, ni kitu ambacho ni kikubwa kwa jamii nzima ya Tanzania, kwa sababu tunajua kuwa alikuwepo amefanya kitendo ambacho kiko nje ya sheria. Aliweza kumfanyia Paula Kajala vitendo vya kingono, walikutanika kwenye gari wakiwa wanapigana madenda, lakini right now Rayvanny aka Chui, tumesema tunaona kuwa ameweza basi kufunguka na kuomba msamaha mara baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Ameweza basi kuona kile ambacho alikifanya ni makosa na ameweza basi kumwomba msamaha Kajala Frida kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Kajala Frida, unajua watu wengi wanapenda kujua nini ambacho amekijibu au atakwenda kukijibu mara baada ya Rayvanny kuomba msamaha na kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala Frida ameweza kuposti picha ya mtoto akiwa analia. Hii basi inamkumbusha, hii inakumbusha machungu ambayo alikuwepo nayo mara baada ya Rayvanny kumfanyia mtoto wake vitendo vya kingono. Yeah, of course, hii tunasema kuwa ni bifu kubwa ambalo lilikuwepo kati ya hawa watu wawili, na hatujui kama Kajala Frida atamsamehe Rayvanny au ndo bado ana maumivu au bado ana hasira naye, hatujui. Tusubirie what is coming kati ya Rayvanny na Paul na Kajala Frida ambaye ni mama mzazi wa Paula Kajala na Kajala Frida ni mwanamke ambaye basi tunajua yuko kwenye mapenzi mazito kabisa na Harmonize TZ, na wamekuwa wakispendi, wakifurahia, wakienjoy penzi lao kwenye viwanja tofauti tofauti, lakini inaonyesha kuwa Kajala Frida hichi kitendo ambacho Rayvanny alimfanyia mtoto wake ni kitendo ambacho yeye binafsi hakukipenda. Ndio maana basi kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kutuma picha ya mtoto akiwa analia. Huenda labda atakwenda kumsamehe Harmonize, atakwenda kumsamehe Rayvanny, kumrazi sana, atakwenda kumsamehe Rayvanny aka Chui Vanny Boy kutoka pale WCB. Yeah, of course Rayvanny alifanya makosa sana kufanya kitu kama hicho. Kuna wasanii ambao basi wameweza kumpongeza Harmonize kama Gig, wameweza kumpongeza Rayvanny, sorry, wameweza kumpongeza Rayvanny, yeah. Gigy Money akiwa mojawapo wa wasanii ambao wamempongeza sana Rayvanny mara baada ya kuomba msamaha, kukiri makosa ambayo alikuwepo ameyafanya hapo nyuma. Yeah, kupitia ukurasa wake wa Instagram Gigy Money, ukienda pale kwenye ukurasa wake wa Instagram utaweza kuona nini ambacho aliweza kumwandikia Rayvanny Kechu kutoka pale WCB. Aliweza kumwandikia ujumbe ambao basi unaonyesha kama ni kitu ambacho amefurahishwa nacho na kumshukuru sana mara baada ya kuomba msamaha kwa Kajala Frida ambaye alikuwepo amemkosea sana, pamoja na wazazi pia. Ni jambo kubwa sana na jambo zuri sana kwa sababu Rayvanny ameomba msamaha hadi wazazi wake, wazazi wa Paula Kajala ameomba msamaha. Ni jambo kubwa sana amelifanya, anastahili kupewa hongera. Tupigie makofi huyu jamaa anastahili kupewa hongera na makofi kwa sababu ameweza kujitambua. Unajua, unapotambua kosa lako ni vyema kabisa kujua ni nini ambacho umekikosea na ujirudi tena upya. Ukijua wapi ulipokosea ni sehemu ambapo ya kujifunza ili usikosee tena. Yeah, by the way, Rayvanny bwana amekuja basi na hii hapa ili basi kuweza kuweka mambo sawa kati yake yeye na Kajala Frida. Tusubiri what is coming kati ya Rayvanny pamoja na Kajala Frida ambao basi walikuwa wanabifu na ugomvi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwa ni kiki, ilisambaa sana hii issue ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala, ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Yeah, tusubiri bwana what is coming, kama Kajala Frida atamsamehe Rayvanny au vipi. Yeah, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ya Swahili TV. Mimi naitwa Lily Brown aka the King of Swags. Tuma ujumbe wako mfupi, una mtazamo gani? Alafu itakuwa ni poa kabisa, yani itakuwa.